Dr. Mo, mambo vipi mzee wangu?
Poa, niambie.
Shwari. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umetamatika hii leo kwa maana Young African dhidi ya Singida Black Stars, mchezo uliopigwa katika dimba la KMC. Young Africans point 52, top of the table.
Jambo la kawaida, sisi hatujacheza. Ukiona Yanga anaongoza ligi basi ujue Simba na viporo vingi mkononi. Wao tuna viporo viwili, maana yake mechi ya Namungo pamoja na mechi ya Dodoma Jiji ambayo hatukucheza, miongoni mwa mechi ambazo zinatufanya tuwe nyuma kwa michezo. Unaelewa vizuri? Yes, kwa niseme tu kuwa kileleni haitushtui. Malengo yetu sisi ya kuchukua ubingwa yako pale pale. Tunataka tuchukue ubingwa wa NBC Premier League. Hiyo ndo dhamira yetu. Tunataka tuchukue kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ndo dhamira yetu. Tunataka tuchukue CRDB Federation Cup. Hiyo ndo dhamira yetu. Hata leo ikitokea wameanzisha nyuma mwiko Cup na ikafanyikia pale Jangwani, tukashiriki, sisi tunachukua. Unaona nzuri?
Kombe lianzishwe na
Na Yanga ile Yanga Cup ikifanyika Jangwani tukishiriki, sisi tunachukua. Kwa msimu huu ni msimu ambao tumejidhatiti, tumejimwambafai kuwa timu bora, timu ambayo vikombe vyote vitakavyorejea wapi? Msimbazi. Unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo kuongoza wao ligi is nothing to us.
matokeo hayaja kushtua kwa namna moja ama nyingine.
Tulitarajia matokeo ya leo kuwa hivyo kwa sababu Singida na Yanga ni mkubwa na mdogo, ni Beka na Bakari, Abdalla na Dula, Juma na Jimmy, sio nzuri, Jamali na Jimmy, sio nzuri, Sonche na Kapeto, unaona nzuri? Yanga A, Yanga B, nafahamika. Iko wazi kwamba wao ni ndugu zao. Na kuna mchezaji mmoja, a friend of mine, alisha kuniambia, alikuwa anachezea Singida Black Stars. Kabla hajaondoka Singida, alisha kuniambia kwamba inapofikaga wakati wa kucheza wao na Yanga, viongozi wanawaambia bwana, hawa ndugu zenu msikaze. Na ikitokea wakafunga goli,
Hadi wageni
na wanaambiwa, na ikitokea wakafunga goli wanalaumiwa sana viongozi wao.
kweli au fix?
Mimi ndo mzee za Cuba, nikikupa taarifa ya kweli, anayebisha atoke nje hapa azungumze, akatae taarifa hii.
Okay.
Mimi ndo mzee za Cuba brother.
Kwa watu leo wamekaa mezani.
Ah, kaka. Zaburi 5 mstari wa 6. Hivyo.
Bwana, performance ya Aziz Ki wengi wale hawakutarajia, kwa maana ya kwamba leo Aziz Ki huenda angeanza kwenye mchezo huu kutokana na tukio lake la harusi, lakini hii leo ndani ya dimba na makiwasha kweli kweli.
T. Stefan Aziz ametoka kwenye koa, si ndio?
Hamisa Mobeto
Ametoka kwenye koa, ametoka kwenye koa, ametoka kwenye koa, ametoka kwenye koa, ndoa ambayo imefanyika siku mbili.
siku mbili.
Ndoa imefanyika siku mbili. Kuonekana leo it is normal thing kwa mchezaji. Ni normal thing kwa mchezaji kwa sababu alishawahi kufanya hivyo. Messi ametoka kwenye koa leo akaingia akaenda kucheza kwenye UEFA Champions League. Tena ilikuwa finali. Alishawahi kucheza Luka Modric alishatoka kwenye koa akaenda kucheza pia, ilikuwa ni mechi ya, nakumbuka ilikuwa ni derby ya Spanish derby ambayo tunasema ni wanaita El Clasico. Ameshacheza, ameshatoka, alikuwa John Terry katoka kuoa akaenda kucheza London derby. Unanielewa? Ni vitu vya kawaida, ni normal thing kwenye maisha ya soka kwa sababu mpira ndo maisha yao hao wachezaji, na wameajiriwa kwenye soka ili wacheze mpira wa miguu. Na ndio maana unaona leo Ki Stefan Aziz ameweza kufanya. Mwalimu obviously hakutaka kumwanzisha leo, alitaka aanzie bench, lakini uongozi umempigia simu mwalimu, bwana acheze, sababu kutengeneza tension. Unajua watu wa Yanga ni watu ambao wanapenda tension, hasa viongozi wao, watu ambao wanapenda tension. Kwa hiyo
Kucheza kwa Aziz Ki leo ni sio mambo ya mwalimu, ni maagizo.
maagizo kutoka kwa rais wao. Unajua rais ndo ana control kila kitu. Akiamua fulani asicheze, acheze, acheze fulani acheze, hivyo. Kwa hivyo.
Okay.
Yes.
Watu wamezungumza sana kuhusiana na kiwango cha Pacome Zouzoua, wakahusisha na zile picha ambazo zilikuwa zinasambaa jana usiku, kwa maana kwamba huenda alikuwepo huko kakesha, leo ndio maana kiwango kiko chini.
Pacome Zouzoua ni one of the best player ambaye yupo kwenye ligi yetu Tanzania. Ni mchezaji mzuri, sio mbaya. Anacheza vizuri, lakini to some extent kuna pahala kiwango chake kimeshuka. Pacome Zouzoua. Yaani huo ndio ukweli, kiwango chake kime drop. Kwa hiyo anahitaji kufanya baadhi ya vitu ili arejeshe ubora wake. Daraja ambalo analo kuna sehemu lime drop. Alivyokuja Young Africa msimu uliopita na msimu huu mwanzoni ni different na sasa hivi ambako current performance ambayo anayo. Ni mchezaji mzuri lakini bado kiwango chake kimefanya kimeshuka. Kuna vitu fulani ambavyo vinaweza kuchangia mchezaji kiwango paje kupromoka. Sijajua ni hicho cha Nai, sababu nasikia pia Nai kajiweka.
Na juzi walikuwa naye wanakula raha bata nini kuku, unajua Sinza kubwa. Sinza ya usiku kama Paris vile, kama Paris, na picha zikavuja. Kwa hiyo you never know. Yes.
Unafurahishwa na hivyo wa nini wachezaji wanavyokuwa wanachukua badada zetu kwa namna moja ama nyingine?
Ni fursa, maana sisi soko tunatafuta hela.
Maana wenzako wamekasirika, kwa nini Azizi? Azizi Azizi.
Ndoa ni jambo la heri. Mimi nawatakia kila heri kwenye ndoa yao, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema tuoane, tuache kuzini, na inapofungwa ndoa ni jambo la heri. Kuna vitu vitatu havitaki kucheleweshwa. Cha kwanza, mtu akitaka kuoa au kuolewa anatakiwa aozeshwe haraka. Cha pili, maiti, mtu akishafariki anatakiwa azikwe haraka, ahifadhiwe. Na cha tatu, mtu akitaka kusilimu anatakiwa afanyiwe haraka haraka kabisa kusilimu. Na hivyo ndio vitu vitatu ambavyo Mtume amesema hakuna discussion hivyo vitu vikitokea. Kwa mtu anataka kuwa hata sasa hivi ni kutia sunna tu, Al-Fatiha, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, napigwa pale, watu wanakutolea shahada, unasilimu. Unaona vizuri? Nimpongeze Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki kwa kufikia hatua hii ya kuoana, wameacha kuzidi. Sasa ni mke halali. Kwa hiyo na Ramadhani inakuja, tuna expect na wao pia wataingia na mfungo wa Ramadhani wakiwa kama mume na mke na sio tena mtu na kimada wake.
Dr. Mo, kuna kauli ya Ally Kamwe, moja kati ya interview ambazo alizifanya I think juzi, akasema kwamba matokeo ambayo anayapata Prince Dube kwa namna moja ama nyingine watu wanampressurized. Yaani ni kwa maana ya kwamba wanampa pressure kubwa kulingana na kile ambacho anakionyesha kuliko wachezaji wengine ambao wanafanya makosa mengi. Ndio maana anamfanya kile ambacho kitu anachokifanya kwenye uwanja, kukosa kosa na nini, kwamba nyie watu mashabiki na baadhi ya wachambuzi wamekuwa wanampressurize kwa namna moja ama nyingine. Hii ni kauli ambayo unaiunga mkono kwa maana ya kwamba kile ambacho anakifanya ni pressure ambayo anapewa nje ya uwanja.
Amna Dube hajui soka, sio mchezaji wa daraja hilo. Tio mmempa ukubwa ambao hana. Unaelewa? Hiyo ndio shida. Ni mchezaji wa daraja la kawaida sana na hakuna pressure. Kama unajua unajua tu. Kama unaijua physics unaijua physics tu. Mwalimu hata atunge engo gani, wewe unanyoka. Kama unaijua biology unaijua biology unaijua tu. Mwalimu hata atoe topic swali kwa topic ipi.
Kwamba kaa mbele hapa anapokaa mwalimu
Yaani hata mwalimu ufanye mtihani umekaa mbele ya msimamizi na kutizama, kama unajua unajua tu.
kiwasha
Hata ukikaa back bench kama unajua unajua. Kwa hiyo wasiete vizingishio. Mchezaji wao ni mchezaji wa klasi ya kawaida na wa daraja ya kawaida. Huo kubwa ambao nyewe mnampa bado hajafikia Dube, bado. Dube hajafikia dua hiyo. Dube hata rekodi za John Bocco hajafikia.
rekodi za John Bocco
Legendary Captain John Raphael Bocco hajafikia hata theluthi.
na sio mchezaji wa kimataifa.
Ni mchezaji wa kawaida sana Dube. Yaani kwa mchezaji wa design hii anapatikana Manzese, anapatikana Temeke au hata Tandale kwa tumbo. Tunawapata wengi tu wamejaa kabisa kabisa. Kabisa wako wengi sana. Huu kubwa mnaompa Dube sio wa kwake. Yes my brother.
Lakini mpaka sasa hivi amehusika kwenye magoli 17 ndani ya Young Africans.
Ni vitu vya kawaida. Magoli yenyewe ndo wanakutana na umoja wa GSM. Umoja wa GSM unaujua?
Kwa hivyo uko vipi huo?
Kuna timu 8 umoja wa GSM. Kila kuna timu ya umoja wa GSM wamechukua bao 6, bao 5. Uone umoja wa GSM ulivyo na nguvu. Sasa kama leo umoja wa GSM sio wafanya kazi leo. Hapa mmoja ajiboost, mwingine hapa anajiboost. Kuna mmoja ajiboost mbele, mwingine ajiboost nyuma. Umeona?
Lakini wamekuwa wanajitetea kwa maana ya kwamba ingekuwa ni duka leo goli mbili zingekuwa zaidi hapo na wasingeruhusu goli.
Wameambiwa
Au Jonathan Sowah itakuwa leo kazi ya nani?
msifunge nyingi watashtuka.
Wale Jonathan Sowah amewachungulia.
Kaka, kwanza hiyo mpaka saizi unaambiwa amenyimwa chakula hotelini. Mimi nakupa za Cuba sasa. Mpaka saizi hotelini kanyima chakula. Kaambiwa wewe hamna kula, tukwambiaje? Hakuna kufunga, nakwambia ufunge.
Sasa ni watu wa Simba au watu wa Yanga au watu wa Singida?
Viongozi wa Yanga. Kwani hujui viongozi wa Yanga ndio viongozi wa Singida? Kwani hujui?
Injinia kwa maana kwamba
Kaka, hujui kwamba hivi hujui kama viongozi wa Yanga ndio viongozi wa Singida? Kaka, mbona kunabisha? Hujui?
au wamiliki
Viongozi kaka.
viongozi kabisa.
Na wamiliki pia. Kwani wewe hujui kaka? Mbona nyuma basi ya Singida kachora nani?
Sijui ndio unanifungulia kodi.
Nyuma basi ya Singida amechora nani? Basi ya Singida amechora Mwigulu Nchemba, kavaa nguo jezi pamoja na viatu. Mwigulu Nchemba nani Yanga? Si mmiliki wa Yanga? Si mmiliki wa Yanga? Ni mmoja wa wamiliki wa klabu ya Yanga. Sasa ni mmoja wa body trustees, board member wa klabu ya Yanga. Sasa unazungumzia hizi. Wamwambia wewe hakuna kura, tumekwambia usifunge, mbona umefunga kelele tu? Umeharibu clean sheet.
Mashabiki wameshangilia kweli kweli, ungekuwepo uwanjani ungeliona hilo.
Wameshangilia ndio, lakini ile goli alikosa kufungwa, yeye mwenyewe kwa ajilaumu. Anatukana kama mtoto saizi. So na baada ya game kutoka engineer alimuita pembeni, wewe mbona kwambia ufunge goli? Unaona kuna picha imetrend kati ya engineer na Jonathan So wakizungumza. Kaka za Cuba zinakupa na kituo kinachofuata dirisha kubwa Africa Town.
Hiyo iko wazi hiyo.
Sasa kumbe unajua. Iko hivyo.
Bwana,
Djigui Diarra ameishiwa. Mchezaji goalkeeper ambaye ameishiwa saizi hana sera yote. Na msimu huu simuoni kama ana nafasi ya kugombania hata huo goalkeeper bora. Goalkeeper bora wa Tanzania sasa hivi ni Musa Pimpin Kamara, the most clean sheet goalkeeper ambaye tunaye kwa taifa hili. Hakuna zaidi ya huyo. Na Djigui Diarra msimu huu hata top 5 hawezi kuingia kwa magolikipa bora.
hata top 5
Hawezi kufika. Tukutane Lindi.
kwa maana michezo iliyobaki.
Kabisa, tukutane Lindi kesho kutwa, Simba dhidi ya Namungo. Tunakwenda kumuuliza ile sare ya goli 2-2 alipataje? Lindi.
Japokuwa kunakuwa na maneno bwana, nani anachomesha, lakini clean sheet watu bado wanaishi, wanaongoza.
Sisi tunaongoza clean sheet bana. Ndio bora Simba, kila kitu kiko Simba kwa sasa hivi.
Tunasema story ya mjini sasa hivi, Mzize Clement top score.
Kidogo huyo unaweza kumzungumzia, lakini sio kumzungumzia Dube bana. Kidogo huyo anajitahidi, ni a young guy, mchezaji wa Kitanzania.
Namna anakufurahisha.
Namna kidogo namuona ni mchezaji wao. Anakuja sasa kuvaa viatu vya John Bocco. Unaona okay, akikomaa anaweza kaja kwa national team level, anaweza kavaa viatu vya John Raphael Bocco. Unamuona kidogo Mzize anajitahidi kujipambanua, kujipambania kama Mtanzania. Kuliko msajili Dube, si bora msajili mtu kama Mzize. Sasa kuna jagala umpe nafasi hizi Mzize. Sasa unampa Dube na rosi kubwa, vibali na nini. Mwisho wa siku mchezaji wa kawaida ambao hata Clement Mzize hicho kitu anakifanya. Sio mchezaji wa daraja hilo, hajui kufunga mpaka aitoe pasi za uani. Unaona pasi aliyotoa Leonel Ateba Zanzibar, mabeki watano katikati, anakokota, anakokota, kokota, anachambua, chambua, kipa anakuja, anaweka. Hiyo huyo ndio forward. Dube hiyo hawezi. Natembea kwa mguu hapa Kigoma. Hawezi.
Sema, baadhi ya wachambuzi wanakuambia ili Simba iweze kupata mafanikio ambayo wanayapata hawezi kuyapata wakiwa na Mukwala na Ateba.
Kuna forward bora kama Ateba sasa hivi Tanzania. Kuna forward bora kama Steven Desse Mukwala.
Kwa namba au kwa nini?
Kwa kila shida nyinyi mnazungumzia namba. Mourinho aliwaambia mchezaji mpira sio namba. Life is not rehearsal, is a performance. Sio nzuri. Life is not rehearsal, is a performance. Mpira ni performance ya uwanjani, contribution. Namna gani ambapo una hustle kaskazini, kusini, mashariki, magharibi kuhakikisha kwamba timu yako inapata ushindi.
Kwa hapa kuna Mzize, hapa kuna Dube, kuna Ateba.
Na ndio maana unakuta mtu kama Rodri kapata kawa mchezaji bora wa dunia, hana takwimu, watu wakaanza kulalamika, hana goli nyingi, hana assist nyingi, kawa mchezaji bora wa dunia. Wasiojua mpira sasa kama Ngogo wa kijani wanaanza kulalamika. Mpira sio takwimu. Sio, unanielewa vizuri?
Mpira sio takwimu.
Kuna wakati takwimu hazikubebi kwenye soka. Kuna mwingine hana takwimu hizo, lakini bonge ndio amesababisha timu kufanikiwa hapo ilipofika, kama Rodri. Unaelewa? Hana assist wala hana magoli, lakini amesaidia timu yake kupata kombe la ligi, UEFA, FA, Carabao. Utaweza kumpa ubingwa wa mchezaji bora wa dunia huyo? Unampa. Unaelewa? Kwa hiyo Dube anawadanganya, sio mchezaji. Ateba na Steven Desse Mukwala, hawa ndo mastaa mtawaona, mtawashuhudia mwaka huu. Subiri, kesho kutwa inachezwa quarter final draw pale Misri. Tunapangwa kwenye quarter final. Mtawajua wachezaji. Timu pekee ambayo inawakilisha nchi kwenye michuano ya CAF, Simba. Mtamjua Ateba na Steven Desse Mukwala. These guys, hey, mama yangu, mtawaona.
Baadhi ya wachezaji wa mashabiki wa Young Africans wameanza kutangaza kwamba Mchezo wenu na Azam hawataki hata kuuangalia, wanajua kitakachotokea.
Si maneno tu, wale wanatengeneza propaganda hii tufungwe na hatufungwi. Azam tutamgonga vya kutosha.
Kumbe ni propaganda.
Propaganda za kitoto hizo ambao sisi tushakaa vizuri sana, tushashtukia mchezo. Propaganda za kijinga kama zile ambazo tufanyia Fountain Gate kule, tunakumbuka propaganda. Unaelewa? Propaganda na sisi tumejiandaa vizuri na Azam tutamgonga za kutosha. Tunatoka na Mungu kesho kutwa Alhamisi. Nimemwambia viongozi wa Simba, toke na Mungu Alhamisi tujiandae na mechi ya Azam. Na ikiwezekana tuitoe KMC tuipeke Benjamin Mkapa tukawanyoshe kwanza migongo. Sisi yetu tuko pale sisi. Yaani wakati huo tatu tutajua robo finali tucheza nani? Azam agongwe, anakuja agongwe, kuja na gongwe, tuna kimataifa tunarudi hapa tuko nusu finali.
Kumbe ni danganya toto bwana, sisi hata hiyo mechi hatuangalii bwana, sijui nini na nini. Tumeshashtukia.
Aka danganya toto. Tukutane Lindi.
Kushukuru.